Mheshimiwa mbunge ameeleza kuhusiana na barabara. Nilikuwa najaribu kucheki ni kilomita ngapi. Kama tulijenga barabara ya mzunguko hii haitatushinda. Makofi huwa ni mabaya sana. Unaweza ukajikuta umesema kesho tunaanza kuijenga. Huna hela, huna chochote. Lakini nataka niwahakikishieni kwamba mwaka huu wa fedha tutajitahidi barabara tuichonge. Na tulishazungumza na Mheshimiwa Lesendeka. Mzee Mane wakati amekuja na wenzake walizungumza na sisi tumejiandaa. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa DC na RAS, hivi mtu wa TARURA yuko wapi? Kwa mfano angetupa estimation sasa hivi. Ningeweza kutoa commitment ya serikali, tunaweza kuifanyia kazi lini. Lakini nataka niwaambieni hatuna option, au wazungu wanasema, Waswahili wanasema hatuna chaguo zaidi ya kuijenga hiyo barabara. Kwa sababu moja ya wajibu wa serikali ni kutoa huduma za kimiundombinu kwenye maeneo ya uzalishaji ili serikali ipate kodi kwa urahisi zaidi. Sasa serikali haiwezi kuwaachia wananchi wateseke wakati mahali kwingine kote tunapeleka miundombinu. Na kwa hiyo na hapa Mheshimiwa mbunge nilikuwa namuuliza RAS, hivi ni kilomita ngapi? Whatever distance it is tutaifanyia kazi na nadhani tutaifanyia mapema iwezekanavyo. Na pengine kabla sijatoka hapa nitakuwa nimeshamwambia mbunge tutafanya lini. Na hicho ndo nataka tufanye. La maji, Mheshimiwa DC, nakushukuru kwamba mnalifanyia kazi, na sisi wizara kwa kweli kazi yetu ni kusimamia hili eneo. Na hili eneo wakati tunalitengeneza, concept yake kubwa ilikuwa ni huduma zote zipatikane hapa ndani. Kama hazipatikani, maana yake ni kwamba lazima tufanye utaratibu zipatikane. Hata hiyo ya zahanati tuna pump in watu kila siku, zaidi ya watu wangapi RMO wanaingia kila siku au date kama hiyo ni zaidi kidogo. Hata tuseme watu 3,000 wanaingia kila siku. Wale watu 3,000 kila siku, kila mtu ana matatizo yake. Sasa akiugulia kule juu anapata wapi first aid? Kwa hiyo lazima na lenyewe tuliangalia. Sasa mheshimiwa amezungumza biashara ya madini ndani ya ukuta. Sisi tulishalitolea maelekezo. Sasa sijui status ikoje RMO. Sisi tulisema hivi, maana ya ujenzi wa ukuta huu ilikuwa kwamba biashara yote ifanyike ndani ya nini? Wachimbaji wadogo kule ndani wakibadilishana mikono ya mawe yale ndani ya ukuta si dhambi. Kwa sababu ukizuia sana mle ndani ya ukuta, sasa wafanye nini?
Sio kama jambazi tu.
Watakuwa majambazi. Ndio maana nikaja hapa tena nikazungumza hadharani, na nilichozungumza sio kwamba nilikuwa nimelewa na wala sio kwamba lilikuwa ni neno langu, ilikuwa ni dhana ambayo serikali yenyewe ilikuwa imeibuni wakati wa ujenzi wa ukuta, kwamba biashara ifanyike kwa uhuru ndani ya ukuta, jiwe likitoka nje ya ukuta liwe regulated. Na dhana ilikuwa kwamba hata hiyo Mererani City tunaenda kuikagua ilipaswa kujengwa ndani ya ukuta. Hata maeneo ya kukata mawe yalitakiwa kujengwa ndani ya ukuta. Lakini scales of economics zikaanza kushindana, sababu kuna vitu vingi haviko hapa na matatizo haya na haya. Tukasema okay, tuweke utaratibu. Kuna watu jamani huko ndani, yeye amepata jiwe lake lenye thamani ya shilingi 10,000 tu, na yeye anahitaji hiyo 10,000. Unamwambia lete leseni, sijui nini, na ndani ya ukuta. Hapana, acha humo. Ndio maana tukasema mabroka waingie wafanye biashara. Siku unatoka na jiwe hapo getini, utakutana na bwana mmoja anaitwa serikali. Lazima useme serikali, mimi bana huko ndani kwenye kupambana kwangu nimepata pisi 10 hizi hapa. Utapita hapo kwenye valuation, utakufanyia valuation, unaenda nayo wapi babangu? Unaenda nayo mahali fulani, basi tunakupa kibali, naenda kwenye soko pale mnauza. Kazi, kila mtu kazi iwe rahisi. Sasa kuwazuia watu kabisa wasifanye biashara kule ndani, sasa wafanyeje sasa? Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ile kauli yangu sio ya bahati mbaya, ilikuwa ni kauli ya serikali na itakuwa hivyo. Sasa sijui RMO mlibadilisha utaratibu huko, wacheni watu wabadilishane mawe wanavyotaka, isipokuwa ishu ya mtu kutaka. Na katika eneo ambalo ni la ajabu sana, ambalo serikali yote ipo ni Mererani. Hakuna mgodi duniani hapa Tanzania hapa kwa serikali yote ndio inayosimamia, isipokuwa Hapa kila mtu yupo hapa, hata waziri kutoka anakaguliwa.
Mererani.
Mimi ndo mwenye sekta, ndo mwenye instrument. Wakati wa kuja mtaniona nitapita kwenye kale kachumba. Au kuna kakijana kanaambia mheshimiwa geuka huku, pita pale. Mheshimiwa na huku pita pale. Kwa nini tumekubaliana tukalinde wote? Sasa msubiri. Iko hivi kwa sababu sasa nimepata bahati, labda niwaambie. Ukweli ni kwamba biashara Mererani itaendelea kuwepo. Tunachorudisha na Sendeka anafahamu. Tunachorudisha, tunarudisha minada ya madini. Na minada ya madini tunachotaka kufanya ni kupromoti jiwe letu lijulikane duniani lipate thamani. Na nakuja kwenye ile concept, Sendeka atakuwa shahidi, ameona mwenyewe. Zamani tulikuwa tunapewa story hapa. Tanzanite tunajua inauzwa zaidi Kenya kuliko Tanzania. Haya, unamwambia nipe ripoti ya Tanzanite kuuzwa Kenya. Imeandikwa kila mahali, wapi? Haya, sisi tukamwambia balozi wetu wa Tanzania na vijana wetu tukapeleka Kenya, nendeni mkapite kwenye masoko ya Nairobi pale. Halafu tuchukue ile export ya Kenya ya madini yote. Tuangalie kiasi cha Tanzanite kinachosafirishwa kutoka Kenya kwenda nje, hata kama jina ni tofauti. Maana kule unaweza kukuta ameandika Blue Zoisite. Tuchukue hiyo hiyo. Nendeni mkaangalie hiyo export ya madini ya Tanzanite kwa Kenya, muone imo kiasi gani. Utashangaa. Hiki kinachosema kule na kule ni tofauti kabisa. Lakini kwa nini? Ukiwataja watu wanatorosha, unawapa watu kazi ya kufanya. Na kazi ya kufanya tunatofautiana. Kuna mwingine atataka kutisha watu ili muelewane, si ndio? Na mwingine anatengeneza taharuki ili afanye kazi. Basi ndio kazi yake. Sasa India unaenda Jaipur. Madini yote mnayoona ya vito duniani yakimaliza kuchimbwa yanaitwa, yanaenda mahali panaitwa wapi? Jaipur. Yaani zungumza kila aina ya jiwe unalolijua duniani, mwisho wake ni wapi? Kama ambavyo almasi yoyote inayochimbwa duniani lazima ikutane na Muisraeli amekaa mahali pale Ubelgiji panaitwa Antwerp. Hana shimo hata ile, ila almasi yote ya dunia iko hapo. Hata Canada na nguvu zake zote, akisha kumaliza kuchimba anapeleka wapi? Ni mila za biashara ya madini. Dhahabu, mtu mmoja anaye control bei ya dhahabu yote duniani, taasisi moja inaitwa tu London Metal Exchange. Akisema leo gramu ya dhahabu 10,000, dunia nzima mtanunua 10,000. Mila na desturi za madini na mahitaji yake na economics zake, sitaki kwenda kwenye hilo eneo. Sasa nenda Thailand kwenye maonyesho makubwa ya kimataifa, muulize Sendeka, uliona Tanzanite nyingi?
Hapana. Dogo sana.
Hata iliyokuwepo pale tukawauliza kwa nini Tanzanite haipo. Nadhani mheshimiwa atapata nafasi awaambie. Tanzanite is dried off. Isipokuwa watu wamehama kwenye jiwe la blue la Tanzanite, wameenda kwenye jiwe linaloitwa Blue Sapphire. Na Blue Sapphire ina sifa nyingi kuliko Tanzanite, si ndio mnafahamu? Ni ngumu kuliko Tanzanite, ina ublue unaong'aa kuliko Tanzanite. Kwa hiyo kilichotokea
Kwa mwaka wa fedha 2022 na 23 Ofisi ya Madini imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 600 ambapo ni sawa na asilimia 52.23 ya lengo la makusanyo. Baadhi ya sababu ambazo zimesababisha malengo ya makusanyo kutofikiwa ni pamoja na hali ya kijiolojia ya mashapo kuwa katika kina kirefu, hivyo migodi mingi kutumia muda mrefu kufanya utanuzi na uwekezaji wa migodi hiyo. Pia ni ukosefu wa teknolojia za kisasa kwa wachimbaji wadogo ndani ya eneo la ukuta. Halikadhalika, mvua ziliathiri miundombinu ya uchimbaji na usafirishaji wa madini hasa yale ya ujenzi ambayo yanapatikana nje ya eneo la ukuta. Pia ukosefu wa miundombinu ya umeme kwenye baadhi ya maeneo ya machimbo, sana sana yale ya gemstone yaliyoko kule Lemshuku na maeneo jirani ya pale. Pia soko la madini linaendelea vizuri na shughuli zake za kisoko. Pia tuna idadi ya dealers 27 mpaka sasa ambao hawa wanafanya kazi zao mara kwa mara katika eneo letu la soko, na kwa mwaka huu wa fedha pia wamehuisha leseni zao katika eneo letu hili la Mererani. Eneo la Kitalu C linaendelea na shughuli za uchimbaji wa madini ambapo mpaka sasa ni jumla ya kilogramu 146 zimeshazalishwa zenye thamani ya shilingi milioni 709 na pointi.
Milioni 709,574,190.49 na kuweza kupata serikali jumla ya shilingi milioni 49,670,193 na senti 33. Changamoto zilizopo katika eneo hili la Mererani ni kama zifuatazo ambazo nyingi zishaelezeshwa hapo na Mheshimiwa mbunge na wengineo. Ni ukosefu wa huduma za kijamii, sana sana maji safi na salama, umeme, mawasiliano ya huduma za mawasiliano katika baadhi ya maeneo ya uchimbaji, huduma za afya, ukosefu wa miundombinu katika eneo yanayozunguka madini hasa yale ya gemstone ambayo yako nje ya eneo la ukuta. Mikakati tuliyojiwekea kama ofisi ni kuongeza vituo vya madini ujenzi ambavyo vipo nje ya eneo la Mererani kwa ajili ya kupata wadau wengi wanaofanya biashara ya madini ya ujenzi hasa ya michanga na kokoto. Pia ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara wadogo wa madini ili waweze kukata leseni zao za ununuzi na ufanyaji biashara ya madini kwa wingi. Pia ni ufuatiliaji wa karibu wa miradi ambayo inatarajiwa kuanzishwa muda si mrefu, miradi ambayo ni madini ya graphite ambayo yako jirani na eneo hili hapa la Mererani. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Waziri.